Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Uongozi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya umetoa msaada wa saruji mifuko 10, marumaru box 40 na ndoo 4 za rangi kwa mwenyekiti wa mtaa wa Mponja kata ya Igawilo, huku lengo kubwa ikiwa ni kuwezesha umaliziaji wa ujenzi wa ofisi ya mtaa huo. Akikabidhi msaada huo wa vifaa vya ujenzi, mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ndugu CPA Gilbert Kayange amesema umekuwa ni utaratibu wao kwa kila mwisho wa mwaka kutenga bajeti ya shukrani kwa wananchi, hasa wadau wa maji, na utaratibu huu umewasaidia wao kupata nafasi ya kuwa karibu zaidi na wananchi na kufahamu changamoto zinazowakabili hasa kwa huduma ya maji na kuzitatua kwa urahisi.
Ili kuhakikisha kwamba tunarudisha shukurani ya ushirikiano ambao wadau wetu wanatupatia, mamlaka katika bajeti yake ya kila mwaka huwa inatenga kiasi kidogo cha pesa ili kuhakikisha kwamba inaenda kutoa shukurani kwa jamii kutokana na mahusiano mazuri na ushirikiano ambao wanaendelea kutupatia ili kuhakikisha kwamba huduma hii inatolewa kwa kiwango ambacho ni stahili. Na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kupitia kwenu ambao ni viongozi wa mtaa wa Mponja kuonyesha shukrani tulionayo kwa wananchi, lakini kwa wadau wetu wote kwa ushirikiano ambao mnaendelea kutupatia ili kwa pamoja tuweze kusimamia huduma hii muhimu na hatimaye wananchi wetu waweze kupata huduma yenye viwango vya ubora ambavyo ni stahiki. Ninatambua kwamba nyinyi pamoja kwamba ni wananchi, lakini pia nyinyi ni viongozi. Ni viongozi mnaosimamia mtaa wetu wa Mponja, na kupitia katika dhamana ya uongozi mlio nayo ambayo pia na nyinyi mmedhaminiwa na serikali kuhakikisha kwamba mnasimamia wananchi katika eneo lenu, kuhakikisha kwamba wanalinda chanzo chetu cha maji cha Nsalaga. Kwa kweli kazi hii mmekuwa mkiifanya kwa kiwango cha hali ya juu sana, na ndio maana leo kupitia tukio hili ninawaomba mpokee kitu kidogo tulicho nacho kupitia kwenye ombi lenu mlioomba tuwasaidie katika vifaa vya ujenzi wa ofisi yenu, ili iwe ni ishara kwa wananchi wote, lakini kwa viongozi wote na wadau wengine kwamba wote tushikamane ili tutoa matokeo ambayo wananchi wetu wanayategemea, lakini pia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe inayategemea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Mponja kata ya Igawilo na mjumbe wa serikali ya mtaa wameishukuru mamlaka ya maji chini ya mkurugenzi Kayange kwa msaada waliotoa wa vifaa vya ujenzi, na wameahidi kuvitumia kwa uaminifu na umakini wa hali ya juu ili wananchi wa mtaa wa Mponja waweze kunufaika hasa kwa umaliziaji wa ofisi zao.
Kwa niaba ya wananchi wa Mponja, napenda kumshukuru mkurugenzi wa idara ya maji Mheshimiwa ndugu CPA Gilbert Kayange kwa msaada huu aliotupa wa malumalu pamoja na rangi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kumwongezea na azidi kumbariki aendelee kufanya hii kazi ya idara ya maji vizuri. Mkurugenzi wa idara ya maji, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana kwa kazi unayofanya. Kwanza kabisa maji tunapata kwa hakika tokea tofauti na miaka mingine. Huko nyuma maji yalikuwa yanakatika mara kwa mara, lakini kila tukileta tatizo la swala la maji kwenye eneo letu na kata nzima ya kata Igawilo, maji tunapata kwa hakika. Tunaomba waendelee kufanya kazi.
Awali ya yote ninapenda kushukuru ofisi ya mkurugenzi idara ya maji kwa msaada mkubwa ambao mmetupa marumaru pamoja na rangi kwenda kukarabati ofisi yetu ya mtaa wa Mponja. Tunawashukuru sana pamoja na wananchi wa mtaa wa Mponja. Nafikiri kwa tendo hili watakwenda kuwashukuru sana. Tunasema Mungu awabariki, kazi njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.